Mkuu wa Mkoa wa Mara Adam Malima amesema lazima Biashara United ipande ligi kuu msimu huu. Malima ameyasema hayo wakati wa mechi ligi daraja la kwanza iliyofanyika katika uwanja wa Karume ikizikutanisha Biashara United ya mkoa wa Mara na Alliance ya mkoa wa Mwanza. Katika mechi hiyo, Biashara ilifanikiwa kutoka kifua mbele kwa kuitandika Alliance mabao 2-0. Wakizungumza na MCL Digital baada ya mechi hiyo, wadau wa soka mkoani humo wameonyesha matumaini ya timu yao kupanda daraja katika msimu ujao.
Timu zote ukiziangalia wachezaji wanatoka Mara, na wanapokuja Mara, sisi Mara huwa hatuna karibu Mara, ila sisi sasa unaingia Mara. Watakapokuja Yanga, watakapokuja Simba na wengine, tukiwa ligi kuu sasa wajue wanaingia Mara, sio tunawakaribisha Mara. Mpira umezaliwa Mara na huko Mara. Nafurahi sana kwa sababu manispaa yangu imekuwa sasa, manispaa imekuwa. Nilichokuwa nikitaka mimi binafsi ni hiki leo.
Rudia Biashara United ikifanya kazi nzuri na hatimaye kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Alliance. Kwa hiyo mimi ninachowahakikishia umma wa Tanzania wajue ya kwamba kuna timu mkoa wa Mara inaitwa Biashara United inaweza kufanya kazi nzuri na ikaaminika. Wakitaka kuamini waendelee kuona FA, tunaenda kule Ndanda tutawapiga kipigo, tunaenda Arusha tarehe 26 tunawapiga kipigo, kwa sababu tumejipanga, tuna uwezo, tuna ushirikiano na mambo yetu yako vizuri, tunacheza mpira wa haki bila matatizo. Kwa hiyo ninaomba mashabiki wote, wapenzi wa mpira wajitokeze waisaidie Biashara United, maana ni timu bora inayocheza vizuri bila kujali matatizo, wala haibebwi na mtu yeyote, ila inabebwa na uwezo walio nao wenyewe.
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri na tumecheza vizuri na tumechezea nyumbani. Tulikuwa tunataka pointi tatu na pointi tatu ni muhimu sana na tumezipata hizi pointi tatu. Kwa hiyo tunachofanya sasa hizi hatubung'ai, tunaendelea mbele ili tuweze kupanda ligi kuu.
Baada ya mechi, makocha Madenge Omari wa Biashara United na Mbwana Makata wa Alliance wanatoa tathmini ya vikosi vyao vilivyocheza.
Tulikabidhiwa assignment na wananchi wa mkoa Mara, na sasa tunaelekea kuelekea katika ukingo tuweze kuleta ligi mkoani kwetu hapa.
Ikiwa kwenye mechi ambazo zimebaki hizo mbili hutaweza kushinda, je, una nafasi ya kusonga ligi kuu?
Hatuwezi kupoteza mchezo wowote katika raundi hii kwa sababu tumedhamiria. Raundi ya kwanza tulianza polepole, raundi ya pili nimeambia vijana wangu wasipoteze mchezo hata mmoja. Ndio maana unaona toka tumeanza raundi ya pili hatujapoteza mchezo.
Mchanaje?
Mchezo ulikuwa fair kwa sababu watu wa Mwanza walikuwa na kanuni ya kujiproud kwamba tunawaonea tunafanyaje, lakini mchezo umechezwa kweupe, waandishi wa habari wapo, wananchi wapo, mchezo umechezwa vizuri, tumewafunga kihalali.
Gemu ilikuwa ni nzuri na tulikuwa na upungufu kweli wa wachezaji wanne ambao walikuwa kwenye first 11, lakini hata waliopo wamepambana. Gemu ilikuwa ni nzuri na hata marefa walijitahidi, labda kasoro moja ni goli la pili, lakini vinginevyo hawakuwa vibaya marefa na mchezo ulikuwa mzuri kusema kweli. Cha msingi tutapambana mpaka dakika ya mwisho ili kujua mazingira yote yanaweza jikatokeza, lakini sisi hatukati tamaa, tutapambana mpaka dakika ya mwisho.
Katika msimamo wa ligi daraja la kwanza, Biashara United Mara inaongoza kundi C kwa kuwa na alama 23, ikifuatiwa na Dodoma na Alliance ikishika nafasi ya tatu. Kila timu imebakisha michezo miwili ili kukamilisha ratiba.